Yesu akasema kila anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate kila siku. Sema kila siku. This life of compromise we are doing every day ni sawa na kumwambia Bwana msalaba ni mzito, naomba nikate kidogo. If this is a cross, kama huu ndio msalaba wenyewe na Bwana anasema kila siku tuubebe, tumfuate. So we are carrying the cross and follow him. Kwa sababu sasa tunataka tuende kwa wepesi, si ndio? So there are life of compromise, right? Kwa hiyo tunaendelea kwa tunaambia Baba ni mzito sana, naomba nikate kidogo kwa chini. Anakuambia haya. Wala hata hujamsikia, unaushusha, unaukata, unaubeba tena. Unasema Baba, tuko pamoja mbinguni. Unajua kwa kadri Mungu unavyoendelea kwenda naye ni kwa kadri anakubana. So unafika mahali pengine unambia Baba, umekuwa mzito, huu ni mzito, naomba nikate kidogo. Anakuambia sawa, kata. Unaukata hapa kidogo, pa, unabeba tena. So unaenda tena, Baba samahani, naomba nishushe nikate. Unakata tena kidogo. Sasa nikwambie kitu cha ajabu ni nini? Mbele mbele kule utakutana na korongo kubwa ambalo ule msalaba ulioupunguza ndio unatakiwa ulaze upite juu yake, na umeshaupunguza. Unakuta na kipisi chako. That's the end of the world it will be. Many people remain with his own peace cross. Wengi tutabaki na misalaba yetu mapengo. Wengine tumeshakata hadi huku na huku tumebaki na mti tu. Hauonyeshi ni alama ya msalaba tena. Sema amina. Wengine tumeshakata huku imebaki kama V hivi. Wengine tumeshapunguza. Now the time will come. We have to lay it down so we can pass. Kutembea na Yesu, kuongozwa safari, mazito kuyarahisisha. I tell you and I remain, na nitazidi kukuambia kwamba the more we follow him, the more the cross still become heavy. Kwa kadri Mungu anavyokuinua, anataka uendelee kulipa gharama kubwa. Ukiilipa ya mwaka jana unakuwa irrelevant leo. Kuna mahali Mungu anakuamini, anakupa macho ya rohoni, anakupa sauti ya rohoni, unaendelea kuwa mtu mzuri kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unafikiri utalipa gharama ya jana na juzi? Msalaba unaendelea kuwa mzito. Vita yake haiwi ya kawaida. Ndio maana unashangaa unakuta mtu alikuwa juu alafu anatandikwa, akirudi hapa chini kunyanyuka tena ni ngumu, kwa sababu wengine adui anageuza hata maandiko alionayo kichwani. Ni kweli si kweli? Itan those scriptures. Nataka nikuulize swali leo, msalaba wako umefika ncha ngapi? Kuna korongo ambao lazima ule msalaba tutauweka tupite katikati yake, na bado kidogo sana. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie na wewe. Wangapi wamenielewa nilichosema? Punga mkono kama umenielewa. Kwa hiyo acha kuendelea kukata. Na kama umesha ukata leo, tuwe huo ulioukata, unyanyue msalaba mwingine uweke begani. Mwambie Bwana, nitakufuata popote unaponifuata. I will follow you. Nasikia nisisitize ya kwamba kwa kadri Mungu anavyokuinua kiroho, kimaono, msalaba unazidi kuwa mzito. Utausikia uzito wa msalaba kama unaishi mwilini na sio rohoni, kwa sababu mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Kurahisisha rahisisha huku ndio kuna tafsiri ya kwamba tumechukulia hata kazi aliyofanya Yesu msalabani ni kazi rahisi. Kwa hiyo tunabeba kama kitu chepesi. Mwisho wake mahali pa kuulaza msalaba ili tuende, msalaba hautoshi. Hao ndio Wakristo wengi ambao wakiangalia namna hii wanahitaji nguvu za Mungu ziwavushe mahali, lakini aina ya maisha ya compromise walioishi hawawezi kuvuka kwenda ng'ambo ya pili.